Pana hadithi imeandikwa pale kwa Genesis chapter 38. Genesis 38. Please, if you have time, kama uko na muda, please soma hiyo Genesis 38. Uisome kwa lugha zote, uisome kwa version zote za Biblia. A very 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 interesting story. Nitafupisha hii hadithi tu kwa njia ambayo utaielewa, mistari michache, hasa kwa jambo ambalo nataka kuzungumzia ambalo ni muhimu sana na ni is a very very powerful statement and powerful revelation pale Genesis 38. Now, hii Genesis 38 ni hadithi ya kijana anaitwa Juda. Juda ni mzaliwa wa Yakobo wanne. Jacob's fourth born or fourth born son anaitwa Juda. Now, neno linasema Juda siku hiyo, wakati hadithi yake inaandikwa, ameenda mahali kunaitwa Adulam. Ameachana na ndugu zake, kwa hivyo ameenda zake na ameenda mahali kunaitwa ametembelea mzee mmoja ambaye anaitwa Hira ambaye ni Adulamite ama mji wa Adula, na ni sawa, usijali na maneno mazito. So wewe shika, ameenda kutembelea ndugu yake anaitwa nani? Hira. Na Biblia inasema verse 2, Judah saw the daughter of a certain Canaanite, akaona msichana wa mzee mmoja wa huko Canaan, jina yake anaitwa Shua, and he married her. Sasa ameoa msichana wa mzee anaitwa nani? Shua. Haya, na amemuoa. Tuendelee. So sasa huu ni Juda. Juda ni mzaliwa wa nne wa mzee anaitwa Yakobo. Ako na ndugu wengine Ruben, Simeon, Joseph, Naftali, Dan, au wote ni ndugu zake. So ameenda mji unaitwa Adula. Akiwa kule amepatana na mzee anaitwa nani? Shua, na amependana na msichana wake na amemuoa. Mpaka hapo tunaelewa. So baada ya kuoana sasa huyu msichana wa Shua na Juda wakazaa mtoto wa kwanza, na Biblia inamuita mstari wa tatu, she conceived and bore a son ambaye anaitwa Eri, sio E R I, sio L ile ya priest ama R, Kiingereza ni ER, very short name. Sawa, kiendelea. So wako na mtoto mmoja anaitwa nani? Er. So wameendelea. She conceived again, bore a son, and the second born was Onan. Sasa nataka ushika, wako na vijana wangapi? Wawili. Wa kwanza anaitwa Er. Huyu ni Juda na msichana ambaye ni wa mzee anaitwa Shua. So wameoana. So wako na watoto Er wa pili, wako na mtoto anaitwa Onan. Tuendelee verse 5. She conceived again and bore a son and called his name Shelah. So wako na vijana wangapi? Watatu. Ako na Er, ako na Onan na ako na Shelah. Very simple. Very simple to understand. So mstari wa sita inasema then Judah took a wife for Er. Sasa yule kijana alizaliwa wa kwanza anaitwa Er. Juda ambaye ni baba yake akamletea mke ama akamsaidia kupata mke. Anyway, ni kama vile baba anasaidia kijana wake kupata mke ni sawa. So he took a wife for Er, his firstborn son, and the name was Tamar. Sisi tunaendelea vizuri. Kijana wa kwanza wa Juda anaitwa nani? Er. Kijana wa pili anaitwa nani? Onan. Kijana wa tatu anaitwa nani? Shela. So yule alizaliwa kwanza anaitwa Er, ameletewa ama ameozeshwa maybe ndoa ama wameshikana ni sawa, na ameoa msichana anaitwa nani? Tamar. Mpaka hapo tunaelewa vizuri sana. Haya, But Era, Judah's firstborn, was wicked in the sight of the Lord, and the Lord killed him. Na Biblia inasema huu kijana mzaliwa wa kwanza alikuwa muovu sana. Hatuelezi alikuwa muovu kwa njia gani, lakini Biblia inasema ya kwamba machoni pa Mungu alikuwa wicked, alikuwa ni mtu ambaye ni muovu sana. Kwa hivyo Mungu akamuua. Si tunaendelea mpaka hapo? Kijana wa kwanza wa Juda anaitwa Er, okay. Amezaa mwingine anaitwa Onan, amezaa mwingine anaitwa Shela. Wa kwanza Er ameoa, bibi yake anaitwa Tamar. So huyu Er mzaliwa wa kwanza wa Juda ni muovu sana mpaka uovu wake umemchukiza Mungu na Mungu amemuua. Mpaka hapo tunaelewa. So lakini Biblia inasema na Mungu akamuua, the Lord killed him, verse 8. And Judah said to Onan, sasa Juda ndiyo baba yao, akaambia Onan, Onan ni second born wake, second born wa Juda. Sasa si first born amekufa Era, so amechukua second born kijana anaitwa Onan. Juda sasa baba yao akamwambia go to your brother's wife. Na sasa hapa ndiyo message yetu inaanza sasa. This is my point and this is my message and this is my revelation. Sasa hapa nataka ukuwe makini sana uelewe. Juda akaambia kijana wake wa pili anaitwa Onan, go to your brother's wife, enda uchukue mke wa ndugu yako. Siku hizi walikuwa wanafanya hivyo. Now these days you can do that. Take your brother's wife and marry her. Very good, muoe. Na hata saa hii kuna kabila bado huwa zinafanya hivyo na kabila fulani wanafanya hivyo. That's not my message. And marry her and raise up an inheritance or an heir. Wewe baada ya kuoa, so Onan ni second born na brother yake Era amekufa, so baba yao anamwambia nenda kwa ndugu yako, chukua mke wake anaitwa Tamar. Mchukue muoe. Baada ya kumwoa, raise an heir. Wewe inua mbegu, inua mbegu. Lugha ya leo ni mbegu ama urithi ama mtoto, ndiyo jina lake labda lisisahaulike. Raise an heir for your brother. Nataka umark hivyo, for your brother. That is a father's advice. Enda chukua huyo bibi, na after all hata mume wake amekufa, amchukue muoe, mpate mtoto, ndio uendeshe jina yake lisisahaulike, na uinue mrithi. Mrithi anaitwa heir, mrithi ambaye atamrithi. But hey, this is now very, I want you to understand this because this is my message and you must understand this message. Verse 9. But Onan knew that the heir would not be his. Akajua nikienda kwa bibi ya ndugu yangu, hata kama my brother amekufa, na ni muoe huyu Tamar na apate mtoto, huo urithi hautakuwa wangu, utakuwa ni urithi wake. Hata huyu mtoto after all akizaliwa, sio kwangu, sio mali yangu atarithi, hata kuwa ati ni jina yangu anaendesha, itakuwa ni jina la ndugu yangu anaendesha. And what is wrong with that? So that was the mentality. Hiyo ndiyo yale mawazo ambayo yalikuja kwake alipoambiwa yeye mwenyewe. Biblia inasema akasema, mimi nikienda nichukue mke wa ndugu yangu ambaye my brother anaitwa Era, amekufa, ameacha bibi anaitwa Tamar. Baba yangu Juda ameniambia niende nimchukue nimuoe, ha? Na nataka ushike mambo haya kwa njia ya kiroho sasa. Nataka nimuoe ndio nimuendeshe urithi wake. Kama maybe huyu ndugu alikuwa na mali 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 na ana watoto wengine, so baba yao alihofia labda hakuna mtu atakayerithi. Unakumbuka mpaka Abraham siku moja akisema niko na mali nyingi, ni nani atarithi hii mali yote? Anamwambia Mungu, Mungu nipe kijana, hii mali isiende na wafanyakazi wangu. Mungu nipe kijana ametoka ndani yangu. So naye baba yake akahofia, baba yao Juda akahofia labda huyu my son Era alikuwa na mali nyingi, ni nani atakayemrithi? So akaadvise kijana wake Onan, enda chukua mke wa bibi yako Tamar, wewe zaa mtoto na alafu uendeshe urithi. Lakini huyu Onan Akasema, Biblia inasema ya kwamba akasema he knew that the heir or the inheritance or the son of the children who would be born, watoto ambao wangezaliwa, they will not be his, yani urithi huo hautakuwa wake. And it came to pass, nataka ushike haya mambo kwa kiroho sana. It came to pass when he went to his brother's wife that he emitted on the ground, lest he should give, lest, and I want you to mark this, lest he should give an heir to his brother. And this thing which he did displeased the Lord. Therefore he killed him also. Hata hatutaendelea zaidi ya hapo, maana tukiendelea labda hii maneno hutaielewa vizuri sana. Let's now break it down ndio tuielewe sana. Now this is my message from verse 9. This is my message tonight. Judah ameambia mtoto wake Onan, na I'm repeating again, go take your late brother's wife, get children, marry her. Kwanza anamwambia enda umuoe. Baada ya kumwoa apate urithi, apate mbegu, apate mtoto, apate mrithi wa kurithi ndugu yako. Lakini neno linasema huyu, na hata hapa hatujaambiwa kwamba alikuwa ameoa, ni kama hakuwa na mke huyu Onan. So na yeye akasema hata nikienda hata nipate mtoto na yeye, after all sio mali yangu atarithi, itakuwa ni mali, sio jina yangu anaendesha, ni mali ya ndugu yangu anarithi. Itakuwa kwa lugha ya leo, lugha rahisi, anasema after all ni kama ninawatajirisha, sio utajiri analeta kwangu, ni jina yao ninaendesha, sio jina yangu ambaye anaendesha. So ikawa, na nataka ushike hii mambo kwa sababu kuna watu ambao mambo ya kizungumzo wanayashika kwa njia ya kimwili. Sitaki ushike mambo haya kwa njia ya kimwili. So neno linasema alipoenda kwa huyu mama, maana alienda akaenda na akamchukua na wakalala na yeye. Anyway, neno linasema walipokuwa wakilala na yeye, akitoa mbegu ya kuzalisha, alikuwa anaimwaga chini. Biblia inasema he emitted on the ground. He emitted. In other words, he withheld the seed. Akazuilia ile mbegu. Yule mama alikuwa yule Tamar ambaye ni bibi ya ndugu yake, she was ready for the seed ya kuendesha familia yake na kuendesha destiny yake na kuendesha urithi wake, lakini mwenye mbegu ambaye mbegu yake ilikuwa bado ni fertile ya kushikana na mbegu ya Tamar mke wa ndugu yake iendeshe urithi wa nyumba ya ndugu yake, akaizuilia na akaimwaga chini, na ikawa ya kwamba mama hangepata mtoto. Huyu mama hata ukisoma hadithi zake mwisho wake alitafuta mbegu ama mtoto kwa njia ambayo ilikuwa ni ya huzuni sana, maana mwisho wake ukisoma hadithi ya huyu mama, mwisho wake alijifunika kama mjane na naye huyu father in law, ukisoma hii hadithi mpaka mwisho, father in law akakutana na yeye akadhania ni malaya, akadhania ni kahaba, akalala na yeye, alafu akapata mtoto kutoka mbegu ya father in law. Ukisoma hiyo hadithi ni very unfortunate how Tamar was desperate to get a seed. Na lakini mwenye alikuwa strategic, alikuwa na hiyo mbegu ambaye ni ndugu ya mume wake ambaye anaitwa Onan, wakati ambapo walikuwa pamoja na yeye, badala amuweke mbegu apate mtoto urithi wake uendelee na nyumba yake iendelee, aliimwaga chini akaiwaste. Na kwa hivyo Biblia inasema jambo hilo likamchukiza Mungu, na yeye Mungu akamua, naye Onan akafa kama ndugu yake Era. Wacha sasa tuje sasa katika hali ya kiroho. Let's come to the application of this message now in today. Do you know kuna watu ambao Mungu amewapatia mbegu, sio mbegu. I'm not talking about the Biological seed. Kuna watu wako na spiritual seed to fertilize your destiny, to accelerate your destiny. Kuna watu ambao wako na spiritual seed ya kuinua na kubadilisha maisha yako. Kuna watu ambao wako na spiritual seed of prayer. Kuna watu wako na spiritual seed of fasting. Kuna watu mpaka wako na financial seed. Do you know in this world kuna watu ambao wako na uwezo, wako na ability, wanaweza badilisha maisha yako. They can sow to your life, sow in your life spiritually. They can sow in your life, maybe by fasting or even financially or even spiritually. Kuna watu wanaweza kukushika mkono leo na maisha yako yageuke kuanzia leo. Kuna watu wanaweza nena neno leo na kuanzia leo maisha yako igeuke kabisa. Kuna watu wako na authority leo, wanaweza zungumzia mlima ambao uko mbele zako, but do you know what they are doing? Kwa sababu they are not going to receive the glory, they would want to take the glory, kwa sababu labda hakuna nafasi ya kujulikana ya kwamba ni wao walikufanyia hivyo, because after all what they would want ni ya kwamba isemekane ya kwamba ni wao walifanya. Na kwa sababu wakiona ya kwamba hakuna nafasi ya kureceive the glory, na wengine ni ili wasikusaidie, wengine ni ili ya kwamba usiwapite, wengine ni labda usiende zaidi ya wao. They would like to see you suffering and suffering and suffering, and that is an evil seed, that is an error. Hiyo ni jambo moja ambalo linafanya watu wengi wana withhold. Kuna watu wanaweza kubaki, kuna watu wanaweza simama na wewe, kuna watu wako na mbegu, kuna watu ambao ni fertile. God has deposited seed, fertile seed in them. Mungu ameweka mpaka huduma kali ndani ya. Kuna watu ambao wanaweza simama na wewe, lakini kwa sababu they are not the founders of that ministry, they pull back, they withhold the seed. Wana waste the seed, wanaimwaga chini. Onan kila wakati ambapo alikuwa mbegu inatoka iingie kwa Tamar ambaye ni mke wa ndugu yake Era, alikuwa anaimwaga chini akiwa na ile mentality ya kwamba sitazalisha mke wa ndugu yangu, kwa sababu after all urithi atakaoendesha, hata kama mimi nitakuwa ndio baba wa wale watoto ama ni mtoto mmoja, sio jina yangu ataendesha, Ataendesha jina ya ndugu yangu, ataendesha urithi wa nyumba yangu, ataendesha destiny ya ndugu yangu. Na hiyo ndiyo mentality, hiyo ndiyo roho ilimshika na aka withhold seed, aka waste, akapoteza hizo mbegu zote. Labda ndani yake kulikuwa na mbegu ya mfalme, kulikuwa na mbegu ya nabii, labda kulikuwa na mbegu ya mwinjilisti, kulikuwa na mbegu ya mtu mkubwa, kulikuwa na mbegu ya deliverer, kulikuwa na mbegu ya judges ambao walikuja baada, maana tunasoma Genesis, kuna wale ambao walikuja, labda kulikuwa na mbegu ya watu kama Moses, watu ambao walikuwa mighty and great deliverers. And you know this is still what is happening today. Many people, they would rather waste their money than support your ministry. Many people, they would rather just sit back and hold back their potential and hold back their abilities, hold back their power. They have the power to support you. They have the potential to support you. They have the opportunity to work with you. Lakini wengine ni kwa sababu simply they are not the founders of that ministry. Simply, maybe they are not the founders of that company. Simply wanaona ya kwamba my brother will go. Maybe hata huyu ndugu, ile roho ambayo maybe ilimshika na kasumba ni ndugu yangu atainuliwa kuniliko. Ndugu yangu, let's assume huyu ndugu wako ameoa. Maybe akasema ya kwamba oh, familia ya ndugu yangu itaendelea kuliko familia yangu. Maybe by the time I'm getting married watakuwa wameenda mbali. Do you know kuna watu leo wivu unawazuilia, unafanya they would rather waste their seed. They would rather just sit back and watch you as you struggle. Huyu mama alistruggle sana, ukisoma hapo baadaye, maana baba yake baada ya Onan kufa, baba yake alimwambia wewe kaa tu kwa baba yako, kaa tu hapa mpaka wakati huyu mtoto ambao anaitwa Shela atakapokuwa baadaye akue akuoe. Na wakati ambapo huyu mama alikaa akakaa akaona ya kwamba Maana Biblia inasema Juda baada yake alienda katika kuchuna manyoya ya kondoo wake, akaenda tauni nyingine. Na baada ya kukaa kukaa kukaa, huyu mama akaona aya, yule Sheila ndugu ya ambaye alikuwa ni third born, ni ndugu ya mume wake. Kumbuka mume wake anaitwa Era, amekufa. Ona naye Mungu amemuua, sasa akabaki Shela. Baada ya huyu mama Tamari kukaa akasema, ai, baba aliniambia nikae sana mpaka Shela akue, na sasa Shela hajafanya nini? Shela sasa sijapewa awe mume wangu. Na Biblia inasema ya kwamba akatoa zile nguo za widowhood, akaenda akakaa karibu na barabara strategically, ndio aonekane. Na hapo nikapata point ya kwamba saa ingine ni vizuri kujiondoa yale mavumbi ya kukaa kama wewe ni mama na wewe msichana mdogo, halafu unajiweka strategically. That is a message for another day. Lakini akakaa pale na Biblia inasema ya kwamba alipokaa pale baba yake siku moja akatokea sasa huyu father in law akadhania ni kahaba na akamchukua na yeye akaenda wakapatana na akapata mtoto, lakini huyu msichana hakuwa anajua ya kwamba ni father in law wake. Ha? So I'm talking about how desperate Tamar was to get a seed. Alikuwa very very desperate. Kuna watu ambao ni very very desperate, they don't want to sin, they don't want to get out of the ways of God, they don't want to displease the Lord. Lakini kile ambacho wanakosa ni watu ambao nao wako na mbegu, watu wako na mbegu ya maombi, watu wako na mbegu ya fasting, watu wako na mbegu ya maono, watu wako na mbegu ambao haina wivu, watu ambao watakushikilia, watu ambao watatembea na wewe. Do you know, for some people the only thing they are lacking is someone to understand their vision. Someone because Tamar hakuweza kueleweka mpaka mwisho wake, na ndio hii mambo inafanya inaenda inaenda mpaka sasa anapata mbegu ya father in law kwa sababu ya kutopenda. Kuna watu ambao leo kwa sababu ya kukosa watu wa kuwashikilia wanajikuta wameingia kwa mambo mabaya, wanajikuta ya kwamba wameteseka, wameingia kwa mambo ambayo hawakupenda. Tunaomba jioni ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akakupa watu ambao hawatakuwa na wivu wa kuinuka kwako. Mungu akakupatia watu ambao hawatashikilia. They will not withhold their finances, they will not withhold their time, they will not withhold their resources, they will not withhold their potential, they will not even withhold their skills. May the Lord send even skillful people, watu ambao wako na skills, because for some of us the only thing we lack ni watu ambao they are skilled, watu ambao watasema kwamba hii kitu ambao una struggle nayo, I can do, I have the seed, I have the seed of this skill, I am competent in this area, I have a competent seed, I have a fertile seed, I'm productive in this area. And when I stand with you, do you know that there are some people who you just come sent by God without any envy, watu ambao they are not envious at all, watu ambao hawana wivu, watu ambao wana maono mazuri, wakisimama na wewe na waachilie potential yao, waachilie skill yao, waachilie their talent, they invest their resources, they invest their time, they invest their energy. Let me tell you, you will go far. Hallelujah. Unakumbuka wale wazee wawili ambao waliinua mikono ya Musa, ha? Yule Harun na Huri ambao waliinua mikono yake, watu kama wale watu ambao they knew sio mikono yao ikiinuliwa Joshua anashinda kule kwenye bonde. Walijua sio mikono yetu, walijua kwamba ni mikono ya Musa. Nevertheless, they did not withhold their hands. Hawakusema ya kwamba simply because it is not our hands we are not going to support Moses, but they supported Moses even when it was very clear in their mind it is not the lifting of up of our hands that is translating to the victory of Joshua in the valley. No, but it is the hand of this man. Ni mikono ya huyu Musa ambayo ikiinuliwa na vita kule chini Joshua wanapigana wanashinda. Na hata kama walijua sio mikono yao, they did not withhold their hands, they supported the hands of Moses mpaka vita ikaendelea. Unajua, ukiwa na watu ambao they are not looking for glory, they will not mind. Watu ambao wanakuja wanasema nevertheless I will not. There are some people who will not support an idea that has not From them. They have the seed. They can release seed in that idea, and that idea will catapult and go far. Hiyo idea wakiachilia mbegu yao, mbegu ya their investment, mbegu ya time yao, mbegu ya they brainstorm, mbegu ya fedha zao, mbegu ya kuomba waombee hiyo mbegu, hiyo idea itafanikiwa, itafanya kazi. Lakini kwa sababu they are not the brainchild of that idea, they are not the initiators, they are not the originators, huh? Sio wale ambao wameinitiate, sio wale ambao they are not the innovators of that. They pull back na wanasema ya kwamba hii idea sio mimi nimetoka nayo, hii huduma sio mimi nilianzisha, hii familia sio mimi nilianzisha. Ha? Hawa watu maybe hata kuna watu hata physically leo they cannot support their relatives kwa sababu labda wataendelea kualikwa. They cannot support their brother, they cannot support their sisters, they cannot even support their neighbors. Labda huyu mtoto nikimsomesha atapita watoto wangu. Mungu atuondolee hiyo roho mbaya. Mungu atuondolee hiyo kasumba kwa jina la Yesu. Mungu atuondolee hiyo roho mbaya ya kusema ya kwamba mtu atanipita, na inafanya watu wengi wa withhold mbegu zao. Onan alimwaga mbegu zake chini. Na unajua mbegu ikimwagika chini sio ya mahindi au maharagwe, inapotea, inakufa. Na unajua hizo mbegu zote tunaambiwa kwamba mbegu za mwanaume hata zikiwa milioni 1 ni moja tu ambayo ina fertilize. It was only one seed that was required for Tamar to have the continuity of her family, to raise an heir, an inheritor, to raise someone to continue with her destiny. Sometimes maybe you only need to invest your little energy and that company will go far. Release your energy, your innovation, release your concepts, your insights, release your creativity, even in that business. Hata kama wewe umeajiriwa leo, hata kama hiyo biashara sio wewe ulianzisha, don't withhold any idea that will be of great benefit to that company. Don't withhold. Watu wengine wanasema haijatokana na mimi. Kwa hivyo when the credit comes, I will not be the one to receive the credit. God is not looking for people to receive the credit. God is not looking for people to share his glory. God is looking for people who are going to release a seed. They can release a seed and pull back and stay behind and watch as things work for the glory of God, knowing that whatever I do for the glory of God will never go without my reward. God will never fail to reward you. You will never go unnoticed. Men may not notice you. People will not credit you. People may not give you glory. People may not even recognize or acknowledge you. But let me tell you, there is an eye of God that will never, never miss to notice you. Hallelujah. That ministry where you're praying, I'm not going to pray for this ministry. I'm not the initiator. I'm not the founder. Maybe you're saying, hata watu wengine wanasema ya kwamba maybe kwa hii kikundi in a department in the church. You know how that praise and worship can change. You know how that intercessory group can change. You know how that prayer group can change. You have an idea. You have an idea. You know how that youth department can change. Kuna jirani yako unajua kwamba nikimpatia hii siri maisha yake yatabadilika. That business idea. Hata kama mtu ataenda na abarikiwe na abarikiwe. Let me tell you, kile ambacho umefanya kwa utukufu wa Mungu hakitapotea. Don't be someone who withholds and wastes your seed. Watu wengi wamewaste seed zao. Huduma nyingi zimekosa kukua, biashara nyingi hazijakuwa, familia nyingi zimekaa katika ukavu na mahame. Jamii nyingi, huduma nyingi, destiny nyingi zimekufa kwa sababu ya watu ambao unajua, na watu wengi wanakufa. Onan alikufa bure, he would not have died, lakini Mungu aliangalia akaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye hana mazao, huyu ni mtu ambaye hazali. Unajua na hiyo mbegu, hizo mbegu imewekwa ndani yake na baba yake na hakukuwa na hatia. The brother is dead. Kwa hivyo sio ya kwamba ni dhambi alikuwa anafanya. The brother is not there. Release a seed and have the continuity of the family of your brother. Lord, I pray in the name of Jesus, any seed that we may have wasted, potentials our seed, any time, any resources that we withheld back, to withhold, tuka hold back, maybe time watu wakasema kwamba mimi sitaomba, nikiomba huwa sitambuliwi. Labda huduma yako ni ile ambao Sio kuonekana pale mbele. Huduma yako si hapa kuona watu wakati wanapanda mbegu hawaonekanangi, hapana. Hakuna watu tu wanaona mama amepata mimba, mtoto amezaliwa, lakini ile seed planting exercise, it is not a public exercise, it is not a public activity, it is not something that is in the public domain or display and people displaying that. Yet even when it is not seen, the manifestation of that private activity is known. All of us are product of that activity. Today, there are people who did that thing in private. They saw the seed in private, and here we are. Hallelujah. How many seeds have we killed? And wakati Onan alipomwaga mbegu zake chini, ni destiny nyingi aliua. Ni maisha, ni roho nyingi ambazo aliua. He withheld the seed, and there was death, there was barrenness, there was depravity. Kulikuwa na desperation. Tamar was desperate. Many people are desperate today. Do not keep quiet. Any idea you know, there is idea, this insight, this contribution, this creativity, it is going to bring a radical landmark change in this ministry, in this company, in this government. Speak it. Hallelujah. Don't be a withholder of seed. And that is how Onan died. Many people have died simply because they are not fruitful. Remember Jesus said ya kwamba mti ambao mti unakumbuka wakati alilaani the fig tree, aliona ya kwamba hauzai mazao. Watu wengi wanakosa mazao sio kwa sababu hawana mbegu, kwa sababu mbegu wanazimwaga chini, kwa sababu mbegu wanaziwaste chini. That is the story of Onan, the second born of Judah. When he would have had a very, very big continuity, and he died a young man without a wife simply because alishikilia mbegu zake. Lord, I pray in the name of Jesus, Father God, connect us with people who are not afraid of releasing their seed. They are not afraid of releasing their potential. People that are not afraid at all of releasing their resources, their spiritual resources, releasing their time, their energy, their hearts, everything, Lord, depositing and investing all everything about themselves, Lord, for the continuity of our destiny. Lord, we pray, connect us with such people who are not looking for credit, who are not looking for glory, people who are not saying, "I'm not the founder," people who are not saying that I'm not noticed, I'm not acknowledged. Maybe someone who say, "I may never appear in the pulpit, yet I will release a seed and I will be very happy to see my seed germinating and growing and creating an impact in this ministry, Lord, in this company, in this government, in this family unit, in the name of Jesus. Lord, connect us and bring such people in our lives. Oh God, this is our prayer in the name of Jesus. We refuse to die with a seed. Onan died with a seed. Hata yeye mwenyewe hata alipokosa kuzalisha mtoto kwa ndugu yake, kuendesha familia yake, yeye mwenyewe hakuendesha familia yake. He died without a wife. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kujisaidia wao wenyewe, Na pia they are not willing to help other people. What use is it? What benefit is it that you're not even willing to support your brother, work with your brother? You're not even willing to support your brother's ministry. Yet what you have is not something you can do on your own. There are people who can never stand on their own unless because God has given them the ministry to work and support other people. I read a book by one of the great man of God, Morris Cerullo. And that book is written by one of his lieutenants, one of his long-time assistant called The Joy of Supporting Another Man's Ministry. Oh, wonderful. Go look for that book. The Joy of Supporting Another Man's Ministry. Yani, furaha ya kushikilia huduma ya mtu mwingine. You may not be the founder. You may not be the vision bearer. I mean, that idea may not have come from you, but if that idea will bring glory to God, do not withhold your seed. Don't waste your seed, because when you do that, when you refuse to release your seed, you're also endangering yourself.
To wither and dry up and die and be counted as non-reproductive. Because, and you know, God wants all of us to be productive, all of us to be fruitful, all of us to blossom, all of us to flourish, all of us to thrive for the glory and honor of the Lord. I pray for you that God will connect you with people that are not envious, people that are ready to release their seed for the growth and multiplication and expansion of that ministry, that company, that family, that nation, everything, that, in the unit that God has sowed you and planted in you. Lord, I thank you. Thank you for your word. Lord, we pray, my God, may we thrive and grow, our Father, and reach the potential that God you have deposited in us without being envious, without looking for glory, without looking whether we are noticed, oh God, because we know your eye will never fail to spot us. In Jesus' majestic and wonderful name we pray. Amen, amen. And shalom in Jesus' name.